Wednesday tukutana na Burnley, hakuna kucheka hapo hivyo, ni kufanya kazi na kushinda hiyo game. Tusikuwe na ile pressure yenye haina mabao, tunafaa tukuwe na pressure yenye iko na mabao mingi.
Na Burnley wako bottom kwa league.
Burnley. Si mimi naelewa huko mwisho huko.
Na bro, unajua historia ya timu ambayo ziko nini?
Hakuna, si jana si Burnley walicheza na Nottingham Forest. Na so walipigwa tu roho safi.
Lakini pia naona at some point ile beef ilikuwa ya Manchester United na Arsenal sasa imeweza ku gravitate towards Man City. Sasa ni Arsenal na Man City.
Na Man City eh.
Unaona? Nani alikuwa kwa podcast fulani, sijui ya Mwakideu ama ni ya nani, huo Omanyala.
Nani huyo? Uh-huh.
Akaulizwa kwa nini alikataa kukimbia, akasemaje? Position yako sahihi, yeye ni mtu international, unacheki.
Exactly.
Miguu yake ni ofisi yake. That's the place anatengenezea pesa. Hawezi kuwa anaenda huko nje kukimbia just for free to make people fun, to have fun and go gain followers. Nacheki. Is it possible Bien pull down sababu ya nini?
Arsenal.
Sababu ya Arsenal.
Ama juu hata licha ya Arsenal, juu ya Khaligraph Jones juu amesema haiwezi. Juu huyu msee anatengeneza, anafanya business. Hold on, hold on, hold on, hold on. Bwete, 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 bwete.
Awu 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 awu. Jao wali nini walikuwa na mekufanyia nini?
Wale. Yeah.
Ya hiyo sijui walikuwa wamesema hiyo sauti yake ya mbukte mbukte mbukte.
Bwete, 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 bwete.
Sasa wakaenda kwa YouTube wakai nimeshaikuonyesha iwasha.
Unajua kama eh
Kai fast forward sasa inakaa funny. Alafu sasa wamekele
ile mingi mingi. Bwete, bwete, bwete.
bana. Yeah. Welcome back to another episode of What It Is.
It is what it is.
Niaje bro?
Poa poa tu kabisa.
Uko fiti?
Niko fiti.
Chukua salamu kwanza.
Kwa hayo machache.
Hiyo ya kwanza, alafu ya tatu.
Ya pili, ya tatu ya kufunga hawa watu.
Bana, imekuwa na wiki ingine murwa.
Maridadi.
Wiki moja safi.
Manchester wakapigana, Man City wakapigana.
Kapigana.
Na wote ni Manchester.
Hiyo sasa adui ni mmoja.
Adui ni mmoja, ni kweli fact.
Arsenal. Na vile inaenda, huyu jamaa kama atakosa cup zote.
Mimi natama.
After kudominate season mzima, wakisema sijui ndovu juu ya meza, sijui ndovu juu ya meza. Wakitokea ile ngoma ya, kuna ngoma fulani na Nigeria, wanasema inaitwa sijui Lonely Lonely at the Top. Unajua hiyo ngoma?
Ah, sijaisikia.
Ningekuchezea hapa lakini ile mambo ya copyright ngori nayo.
Ni noma.
Lakini sasa hii bwana wana walk alone mbaya sana.
Wameshuka sahi
Sasa hii pressure mavi kibindani.
Na vikibindani.
So tuko katika wiki ingine tumeingia na tumepata chance ya kurekodi episode ya ngapi?
Ya 11.
11 hapo sawa. Sasa leo tuko na mambo kadha wa kadha ikiinclude mpira. Kuna vile vile kuna mambo gani mengine tena kuongelea? Mambo ni kadhaa ambayo yamekuwa happen hii wiki. Na ningependa tuanzie pale kwa mpira. Nataka wewe kama fan wa Man City, nataka nikupatie tu wakati wako kama dakika 5 ama dakika 10 uongee.
Wa Manchester City. Mi last time tukikutana nilikuwa nimekuambia obvious lazima tutapiga Arsenal. Lakini sasa kwa sheria yangu yenye nilikuwa nimesema, nilikuwa nasema tutapiga mtu bao 5-1, lakini sasa jana at least walikuwa wamechanuka chanuka. Jana walijaribu sana.
Walijaribu.
Walijaribu sana. So mi naona kwa hii game yenye tuna zimebaki, tufai ku lose any game. Tunafaa tupige game zote, no draw. Yaani tukutana na msee tupige bao kaa tatu, nne, tano hivyo. Tusicheze chini ya hapo. Alafu hatuna mambo mengi, si sahi penye tuko sahi ni hata Guardiola sahi nimeona tu ana concentrate na hiyo cup kabisa yani.
Bado ngoja.
Bado sisi bado game sita.
City walitolewa nini? Champions League?
Ya, tulitoka kitambo sana. Si tulitoka na Real home and away.
Na Real Madrid. Oh, yeah. So new same na concentrate na nini?
Na FA
FA na Premier League.
na Premier League.
So Arsenal wao ni
Same tu, tuko same tu.
Wao ni Premier League na Champions League.
So tuko same. Mmoja akikosea kikombe imeenda. Lakini sasa si Tutamani kukosea hata game hata moja.
Na upande wa mabao mko aje na Arsenal?
Arsenal wako na bao.
Unajua Sahii tukiangalia, si mko na game moja in hand sahii, ndio? Ambao mnacheza Crystal Palace. In case mmetie points, definitely najua mtaenda kushinda hiyo game. Mtakuwa mmetie 70-70. Kwa mfano tuseme mtacheza hiyo game leo ama kesho, mshinde, mtatie points 70-70.
Hata si I think on Wednesday we are going to play that match with Burnley. Ndio tunapiga nao kwanza. So itakuwa kama hiyo ndio game in hand kwanza. So itakuwa tumetie sasa point.
Lakini unajua pia watacheza.
Hawatacheza, unajua sasa
Wanacheza lini? Game yao iko lini?
Si I think hawatacheza. Kuna nini, I think watakuwa wanacheza. Watacheza na Newcastle kweli?
Hebu angalie game yao iko lini, fixture. Ni nayo hii. Wacheza Newcastle tarehe 25.
Tarehe 25 na sisi ni tarehe I think Wednesday ndo tunacheza.
Na nyinyi mnacheza tarehe ngapi? Wednesday. Itakuwa tarehe ngapi?
Ama tucheze Wednesday na Burnley.
Mnacheza tarehe 22 na Burnley.
So tunacheza na Burnley.
So mnaona bado wao pia watacheza game ya tarehe 25.
Sasa ndo nasema si tukishacheza hiyo Wednesday, I think ni Wednesday, si ndio ndo tunacheza ama Wednesday ama Thursday? Wednesday. Tukicheza hiyo game tutakuwa tumetie. So mimi na kitu
Ni Wednesday, alafu wao ni Saturday.
So kitu nye tuna prefer hapo hivyo tuko na more goals. Juu sasa hivi Arsenal wametuacha na goal mbili.
Bao mbili.
Bao mbili peke yake ndio wametuacha nazo.
Nimecheki hapa. Mko na
36, wao wako na 38.
Actually 37.
Nani, Arsenal? Hapana.
Goal difference. Nacheki goal difference. 37 ni 36.
36, 37.
Ama mimi ndo napiga naona vibaya hapa.
Wapiga calculation. Last time sisi tulipiga calculation.
Yeah.
Okay.
Huh?
Oh, nimejua. Oh.
Vipi?
Hapana, huwezi eliminate eti bao moja. Juu jana mlifunga bao moja, haiwezi.
Oh, 37.
37.
Eh.
Oh. Oh, ni juu, oh, nishaelewa, ni juu jana walipigwa bao mbili, si ndio, na Man City?
So ni bao
Wakakomboa moja.
Lakini sasa wao walikomboa moja, so walicancel kwa hiyo bao yenu.
Oh, ni moja. Oh, so bao moja.
Na nyinyi mko na 20, mmeconcede 29.
36.
Ndio mko na 36. So ni bao moja peke yake, bro.
Bao moja. Oh, hiyo bao moja ni fiti sana hiyo.
Asalala.
So inatakana tukifika on Wednesday tukutana na Burnley, hakuna kucheka hapo hivyo, ni kufanya kazi na kushinda hiyo game. Tusikuwe na ile pressure yenye haina mabao, tunafaa tukuwe na pressure yenye iko na mabao mingi.
Na Burnley wako bottom kwa league.
Burnley.
Eh.
Si mimi naelewa huko mwisho huko.
Na bro, unajua historia ya timu ambayo ziko nini?
Hakuna, si jana si Burnley walicheza na Nottingham Forest. Na so walipigwa tu roho safi. Walipigwa 4-1. Hakuna kitu ngumu.
Mazee, tafadhali bana, msiachilie game hata moja.
Hatuwezi achilia penye imefikia sasa.
Unajua kuna siku nimesha support Man City kama hii season.
Wewe support.
Na yote sababu ya Arsenal.
Arsenal hakuna juu mimi najua kitu yenye iko ni kwamba kwa Newcastle niko sure ni kwamba wanaweza enda draw.
Na Arsenal.
Wanaweza enda draw na Arsenal. Hiyo ni kitu sure. Ama wakienda sana, Arsenal wakicheza sana, wanaweza enda 1-0 na Newcastle ama 2-1.
Ama 2-1. Wakambaya pia wapigwe, sio mbaya.
Wakambaa tena wapigwe, si mbaya kupigwa pia. Ni kawaida mtu kupigwa.
Sawa, unacheki mi kitu nasema hapa hivi. Niko na beshte ngapi wa Arsenal? Kadhaa. Niko na beshte yangu fulani anaitwa Reginald. Beshte yangu fulani anaitwa Mose. Beshte yangu fulani anaitwa hao wengine wako mbali, hata sijaongea nao kwa muda mrefu. Unaona sasa. Na watu nini? Okay, kuna wale ambao wana nini wanasema bado wako na nini na chance ya Queen League.
Chances.
Unaona? Kuna beshte yangu mwingine pia tutamuita Manga. Manga. Manga si jina lake, ni jina tu la utani nilimpatia tukiwa naye shule. Ndo nakwambia kuna wale fans wanasema bado kuna chance ya kushinda hii Premier League. Unaona? Na unajua by kufikia saa hii inafaa kuwa City walishafunga hii biashara kitambo.
Kitambo, hizo madraw, unaona hizo madraw ndo zimewacost mbaya sana.
By February. Kuna time mlidraw na Nottingham, Na West Ham.
West Ham, Nottingham, Si najua hizo tulikuwa tumedraw, Zilikuwa zinafaa zimetuboost sahii.
Hizo draw mbili. Hizo draw mbili ndizo ziliharibu kila kitu. Sababu ukiangalia hapo ni points ngapi mlipoteza? Hizo ni points 4.
Tulipoteza point 4.
Kwa hizo nini? Hebu ukiangalia previously kuna nyingine mmekuwa mmepoteza.
Kuna madraw kibao hii yenye tulipiga na Man U, kuna draw.
Kuna West Ham, kuna Nottingham, alafu kuna gani ingine?
Nottingham. Manchester ndo walitupiga.
Achana hiyo.
Ah, hiyo hakuna ingine, Hakuna ingine ni Hii ya Tote tulikuwa tumefunga 2-0, wakakuja na comeback wakapiga 2-2.
Ile timu rahisi rahisi zile. Ona pia Tote. Comeback. Ah, hizo ni point 6. Tuachie tu hapo. Hizo point 6 tukiweza kwa hii 67 mko nazo.
Sasa tungekuwa tuko na 55, 53. Tuko na 60?
Msema kwa 67 Plus 6.
67 plus 6. So inakuja 50, 73.
73. Naona. Ah, tusiseme kwenu peke yake, tuangalie kwa jamaa. Kwa Arsenal. Arsenal walipoteza kwa Bournemouth.
Manchester.
Walipigwa na Bournemouth. Ah, tuangalie zile game zile za upuzi upuzi. Hiyo Manchester ni timu kubwa.
Hizo zenye hazina
Kuna inaweza happen, unaona? Walipigwa na Bournemouth, akapigwa na gani ile iliwapiga hapa?
Draw ya. Hakuna wenye walipiga wao.
Wala hakuna.
Hakuna. Walicheza cheza vizuri.
Ai, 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 ai. Ah, wakadraw na Wolves. Wakadraw na Wolves. Hizo ni mbili. So hizo draw hiyo ni point 2. Ah, walikuwa na 72. Bado mngekuwa juu yao.
Tungekuwa tuko juu yao.
Unaona? So unacheki. So mi naona jamaa, msifanye blunder. Mazee Arsenal hawafai kuchukua ligi.
Hawafai, unajua sasa hiyo wakichukua ligi wako na mdomo sana maboys.
Hawafai kuchukua ligi. Mafans wao ni delusional mbaya sana. Unaona? Saa nini? Naona nini ina shape tu vizuri. Ina shape poa. So mpate na Crystal Palace mwachape. Cause mimi niko sure Crystal mtachapa kaa bao 3 hivi. Unaona? Bao 3. Nani mwingine? Wanapo kwa Burnley hapo?
Bali hakuna kitu ngumu hapo hivyo.
Niko na hofu kiasi bro. Brother mimi niko na hofu kiasi. Nani uko na Fulham? Sana kuna Fulham.
Unaona hizo hamu hiyo moja lazima itampiga.
West Ham. Wao pia wako na Burnley
West Ham kwanza hiyo inaweza wapiga.
na Crystal Palace.
West Ham inaweza wapiga.
Na ni ngapi wako away? Crystal Palace wako away. West Ham wako away. Yeah, ni mbili pekee wako away.
Ni mbili, Hata Man City kwao ni mbili zenye wako away.
Bado game 5 bro, ligi iishe.
Man City ni sita. So ni sisi tujikaze kama ile wakati yenye tulijikaza ile wakati tukicheza Man U walikuwa wanakaribia kuchukua kikombe tukawin, hivyo tu ndio tutafanya, hakuna kitu kingine.
Lakini hiyo umeshinda ukisema lakini sikumbuki wala.
Ile dakika mwisho yenye
Sikumbuki. Hiyo nasema karibu chukue ligi nakumbuka tu ile ya kitambo.
unaona ile QPR, unaona kumbuka ile QPR. Man City Man City wakipiga Walipiga nini?
Ile ya kitambo kabisa 2011 sijui. Oh, hiyo ndio unasema? Ah, ile Aguero.
Hiyo sasa QPR.
Bro, ile iliniuma bro hiyo.
Hiyo sasa ndio ilikuwa yani kila mtu kikombe tayari kimeanza kuchora kabisa, yani imeandikwa jina Manchester.
Hata Sasa iko ni United ama City.
Sasa bado kumalizia sasa hujui ni Manchester City ama United.
Ah.
Ndio hiyo wakati sasa.
Bwana sikia kapu ligeuzia juu ya hewa huko. Nini?
Imeandikwa City.
Ilikuwa helicopter inaenda United. Ikabadilishwa ikapelekwa City. Ah, nilisikia vibaya bwana. Hata nani yako anaamini. Inaitwa nani? Alex Ferguson. Hakuamini hiyo story.
Acha tuone hata sasa hii nani hata amini. Arteta kikombe kienda hata amini bado atakuwa anashangaa aje.
Kuna jamaa fulani ametoa ngoma fulani hapa hivi. Anajiita nani huyu jamaa? Anajiita Majirani, anajiita Majirani. Acha nimsearch hapa hivi. Acha nimsearch hapa kidogo tu. Na tu msa kufanya hizi maparody. Msa kufanya maparody. Sasa kuna ni fulani ametoa. Imenibamba sana. Iko wapi, iko wapi, iko wapi? Ndio.
Ah.
Yaani watu wanaingilia Arsenal mbaya sana.
Unajua sasa shida ya Arsenal ni moja. Hawa watu wanabonga sana. Unajua hiyo ndio shida.
Wanyamazi.
Wanabonga sana.
Unajua wao husema si mafans wa Man U watu tunaongea sana.
Hata kama Hapana, wanabonga sana. Unajua sasa hata sasa kwa mfano sasa wakose nini cup. Obviously watakuwa nakuambia kitu moja. Sisi tulienda unbeaten. The only thing wanaweza sema ni hiyo tu.
Nakwambia ni beaten.
The only thing wanaongeleaga tu ni hiyo tu.
Hiyo ya 204.
Unasikia tu wanasema sisi tumekuwa unbeaten. Hakuna msee ashaenda unbeaten.
I mean, but ama hiyo zako ni waliwaletea swara.
I think ndio kitu kaa hiyo juu sasa unakuta yani wasee wanakaa tu wanasema sisi ni unbeaten. Unbeaten haimaanishi ukiwa unbeaten eti wewe ni hero, no. Haimaanishi hivyo.
No, but unajua hiyo ni mileage fulani umeset bwana.
Si mileage, hakuna kitu ya
Arsenal is the only Premier League club has ever won the Golden Cup. Hiyo peke yake, hakuna ingine. Na ndio hiyo wanakuanga na kiburi nayo, invincible. Unaona, hakuna kitu kingine. So mimi naona tu ni mileage iko tu sawa, lakini kuanzia hiyo time mpaka saa hii noma. Lakini pia naona at some point ile beef ilikuwa ya Manchester United na Arsenal sasa hii imeweza ku gravitate towards Man City. Sasa ni Arsenal na Man City.
Na Man City.
Unaona? Sasa ile nguvu Manchester United walikuwa nayo kama City ndio wameweza kuchukua sasa hivi.
Kuchukua. Sasa Unaona hata unaweza kaa huko kwa game unakuta mse.
Unaona?
By the way, jana usiku nilikuwa kwa game. Unajua sasa ndo nakumbuka, by the way, jana nilikuwa kwa game ya hiyo ya Man City na Man City na Arsenal. Nilikuwa tumetoka kucheki game kidogo, nimekutana na mzee. Kuna mzee alikuwa ameketi mahali kwa bench hapo, si unajua hapo kwa kuna area za kina Sonia hapo hivyo, ameketi kwa bench hapo hivyo, mzee analia bro. Analia kabisa, namuuliza rada ni gani?
Wa Arsenal.
Ananiambia bwana Arsenal siamini. Sasa anasema eti Haaland. Sasa namwambia Haaland amekosa nini? Naambia eti Haaland amekosa, amefanya makosa makubwa sana kutupiga. Naambia sasa shida iko wapi? Si lazima wa win. Hata nyinyi pia mngewin ingekuwa furaha kwenu. Hata sisi venye tumewin, wacha pia sisi tufurahie. Mzee alilia mbaya sana, akasema siamini kama kikombe inaenda.
Hata kuna wengine wa Arsenal nimeona online inaitwa aje? Yaani wakionyesha ile, unacheki ile design mtu amesema hii imeisha.
Yenyewe, imeisha.
Nilikuwa nimeona hapa kwa nini hapa.
Lakini alafu wao wasee wa Arsenal waache kutupigia kelele eti sisi tuko mafans kidogo wa Man City. Acheni mdomo, acheni sisi tujidai, yaani tujisikie vizuri, acheni na story mingi. Hawa wasee wamekuwa na ufala.
Wako tu hivyo.
Unawatch game unasikia eti sasa unaniambia nini na mko kidogo? Tuko kidogo wapi bana? Tuko wengi. Ile sasa si hatuvae matisho.
Mtu kama huyo si mtu wa kuhold argument na yeye.
Sasa ni ile si hatuvae matisho.
Unaona? Nile kuna page fulani hapa hivi kwa IG. Nakuangalia wasee wa nini, wasee wako na hizi ma clubs kubwa kubwa, sasa ndio kuangalia game huko na nini. Yaani ungeangalia ile atmosphere ilikuwa pale msee.
Noma.
Watu wako tu hapa.
Alafu hata wakati nilikuwa na check game nilikuwa naona tu Nilikuwa nimeona wakati tulikuwa tuna check game niliona mafans wa Arsenal majuu walikuwa wameshika tu tama karibu ya wote.
Wingu la simanzi.
Hakuna mse, kila mtu alikuwa tu haamini kenye imetokea. Yaani kila mtu anataka tu ikuwe draw.
At least.
Mpaka Arteta mwenyewe alikuwa anataka ikuwe draw lakini ikakuwa
Ingekuwa draw wangekuwa na advantage.
Advantage. Sasa unajua ile point 4. So obvious ni mtu afight asi lose.
Sasa unacheki sasa. Hiyo ishatokea. Hiyo ishatokea.
Ishatokea, hawezi nini.
So tunangoja game next sasa tuone.
Kuna kusema
Wakipigwa tupatane tena hapa kwenye kikao.
Mimi nilikwambia tutakutana tu.
Tuzungumzie.
Mimi nilikwambia kupigwa tunakuja kutana. Mimi nilikwambia tu fact.
Tuzungumzie.
Ni kwamba nilikuwa najua lazima watapigwa na Man City. Ilikuwa kwa lazima huwezi piga Man City kwao, ni rare sana kupiga Man City kwao.
Alafu nilikuwa nimecheki ma player fulani wamekuwa na mainjury kina Saka. Nani mwingine? Kina Saka. But ukiambia ma player nini mafans wa Arsenal hivyo wanasema hata Saka hajatusaidia hii season.
Haki ya Mungu kama wangejua Saka ndo anafanya Arsenal inaonekana, wangekuwa na heshimu huyu msee. Hata kama hakuna kitu anafanya, nikaa sasa hivi useme Doku hakuna kitu anafanya. Doku najua ni msee mwenye anasumbua lakini haizi funga.
Anasumbua. But there's a contribution hiyo nini yake tu kwa game.
Ile kusumbua tu Inafanya hata msee anakuwa na wasiwasi. Hata kama afungi. Same to Saka. Saka unajua ni msee afungi, lakini kuna venye anaweza sumbua mpaka unakuwa na ile fear.
Nasumbua.
So hakuna msee kama Saka huko.
So tukitoka hiyo story ya Premier League, nataka tuongelee jamaa fulani hapa hivi ana challenge nani? Ana challenge Omanyala. Tunamjua Omanyala?
Omanyala moja.
Omanyala, huyu jamaa anasemaje? Anasema yeye ni msee ako na mbio na anataka kurepresent Kenya kwa historia ya kukimbia.
100 meters.
Lakini kabla ifike hapo anataka ana challenge nani?
Challenge.
Omanyala, akimbia na Omanyala na ako sure atamshinda. Anasema Omanyala akishinda huyo jamaa, yeye anajitolea kufanya kuwa shamba boy ya Omanyala for one year. Unaonaje hiyo?
Iko sawa kama anajiamini na ni msee obvious. Ukiona mtu ame make progress kaa hiyo, ni obvious ni mtu mwenye amekuwa akitrain na ni msee mwenye ameona race yenye anakimbia na huyu msee haziendani, obvious yeye labda anakimbia na
Anajiona anaona yako juu ako na
so obvious hapo unakuta huyu msee labda anaweza kimbia na kama labda na kama 9 second na labda Omanyala anakimbia kama na 9 point something. So obvious huyu msee unaweza kuta ni mtu mwenye anajielewa. Si eti unaweza amka, huwezi amka leo na useme eti nataka kushinda na Omanyala. Obvious ni msee mwenye amekuwa akitrain na ni msee mwenye amecheki Omanyala akaona huyu msee anaweza mbeat. Yeah.
Lakini ukiangalia Omanyala vile anakimbia, huyu jamaa anaweza kuwa anakimbia design gani that anataka kuchallenge Omanyala?
Bro, hakuna msee mwenye hawezi kuwa, yani tuseme hakuna mwenye msee anaweza kuwa eti ako so faster kuliko mwingine. Kuna wasee wako kuliko Omanyala, lakini sasa ni ile hawana potential. Umeona?
Yeah, kumbuka nikiwa primary kuna jamaa fulani alikuwa anaitwa Mareko Manambo. Ah! Jamaa alikuwa mwizi bwana.
Alikuwa mwizi?
Ah, sasa mwizi kuiba.
Oh. Umetoa timing kweli yani.
Ah, namaanisha ile ni mzee anakimbia.
Walikuwa wanatoka mbio.
Bana, nakumbuka ilikuwa time ya hizi nini hizi mbio za shule hizo za primary za kukimbia nini na nini, unaelewa?
Yeah.
So shule zilikuwa hapo around zikawa zinakuja kwa shule yetu, maana sisi tuko na ground kubwa. Unaona? So jamaa wakaja, tuko pale tunajimia, tuko na jamaa zetu hapo, sijui kina Jackson Mgendi, sijui nani. Bro, nafika time ya 100 bwana. Huyu jamaa anatoka.
Anatoka. Kuna watu bana wanakimbia.
Alafu time ya relay alikuwa design anakimbia na kijiti kwa mdomo.
Anaweka kwa mdomo.
Ashikilii kwa mdomo, ni mbio. Huyo jamaa alikuwa anatoka.
Kuna watu wanakimbia bro.
Aya, alichukua zote, 100 alichukua, relay alichukua. Sasa ile mkisha proceed, wale ambao wameshinda mnachukuliwa shule tofauti tofauti, kama ni zone fulani, wale best wale wanachukuliwa, mnaform one team.
Clusters.
Sasa mnaenda next level. Alikuwa tunamtegemea sana huyo jamaa.
Huyu jamaa alikuwa anakimbia baya.
Huyo jamaa sijui kama aliendelea na sura ya kukimbia ama aliamua. Huyo jamaa ako na mbio.
Kuna wasee wanakimbia hata kushinda Omanyala. Ni ile tu potential hakuna ya kuboost hao maboys.
Alikuwa na mbio jamaa.
But wako wengi tu kabisa. Ni kaa sasa hivi tunasema kuna wachezaji wenye ni wakali hata kushinda kina Wanyama. Wako wengi sana, ni ile wajapatiwa ile motivation ya kuwapandisha juu.
Wewe unaweza kimbia?
Nilikimbia kitambo, nilikimbia, nishaikimbia lakini sasa siwezi kimbia.
Unaweza kimbia.
Sasa nakimbia nini? Nakimbilia nini kwa sasa hii? Wala kimbilia maisha, naweza kukimbia kimbia tena huku.
Bro, si kukimbia ndio kutengeneza maisha pia.
Ah, hapana, kutengeneza maisha gani sasa hizi? Hakuna mimi, hakuna.
Okay, talent yako ni gani bro?
Mimi sasa hivi nacheza futa. Futa nacheza lakini mbio zi.
Ulicheza futa lini mwisho bro? Ukisema sasa
Mwisho ni 20, si karibu ndo sijaingia nini mazoezi. Lakini futa mimi nikirudi niko sawa.
Unacheza position gani kwa futa?
11. Namba 11 ndo mwisho.
Unaweza ingia Man City huko fanya fanya mambo.
Hiyo Man City achana nayo. Hii tunasema hii ya Kenya kama huja qualify Kenya kwanza.
Utafika pale utauliwi. Unajua sisi tunaonanga wale maplayer wakicheza pale uwanjani.
Ni easy. Lakini si easy, ni ngumu.
Yetu ni ngumu bro. Pale inafaa kufikiria. Unacheki nani baadaye Bruno Samba aki assist mbili avunje rekodi. Unaona habari? Akona sijui ni 19 assists. Jana alipiga, juzi alipiga moja. 19 ama ni 18? Ah, Let me check before tuendelee.
Kwani mtu wa kwanza assist zake ni ngapi?
Si ni yeye? Ako na 18.
18.
18, 19, 20. Na bado mbili afikishe 20. So basema bado assist tatu avunjie rekodi.
Oh.
Mtu wa kwanza ako na 20 assist na season ambaye ni Henry
Alafu De Bruyne.
na De Bruyne. So jamaa akipiga, Bruno Fernandes akipiga 21 assist amevunjia rekodi. So ndio kama amehold hiyo rekodi. Nakumbuka vile nilikwambia ile episode ambayo tulifanya, episode namba 10. Huyu msee tukianza season, msee alikuwa anacheza deep. Unaona? Lakini bado alikuwa anatoa assist. So what if angepata ile freedom ambayo ako nayo sasa hii ya kupanda huko mbele? Yeye hata angekuwa na 30 assists labda. Because mazee amecontribute kwa nini mingi sana.
Kwa game mingi, yeah.
Unaona? Sasa ndio nakwambia wote tunaona jamaa wakicheza pale, tunaona kazi kidogo anafanya. Ameuza, leo tumemtusi. Mazee, playing football Inahitaji a lot of brain work.
It's not easy. Si rahisi.
Unaona? A lot of brain work. Ile msee kuwa pale ground ameona amepatiwa pass na afikirie hii ball nikishika napeana wapi?
Nitapatia nani kwanza?
Nacheki. Ama before inifikie nani wako karibu na mimi anaweza challenge. Nacheki. Wasee, sio rahisi.
Futa si rahisi.
Okay, lakini ile inakuwa rahisi msee akiwa na ile talent yake nini nini, si ya kulazimisha.
Talent si ya kulazimisha.
Unaona kuna
Kama Chaki. Chaki tunaona tu ni mtu mwenye hatumii nguvu. Ni mtu anacheza slow.
Lakini mimi Chaki simpendi.
Kwa nini aliwafanyia ama?
Hatukufanya, si tu tulimfanyia. Lakini kile simpendi.
Na mbona amchukia?
Ni vile aliongea.
Alisemaje?
Nakumbuka sasa alikuwa Lyon. Nakumbuka tucheza Europa. Wali first leg tumewapiga. Tumewapiga first leg, sikumbuki. Second leg kuja wakatupiga. Tukapiga bao, akakomboa, akaongeza bao zingine mbili mbele. Nacheki. No, sijui, sikumbuki poa. Was it that tuliwapiga kwao? Alafu kuja kwetu no karibu tufanyizie, wakatupiga bao mbili mbele. So tukawa tuko chini afa tufunge bao tatu tu qualify. Unaona? Maguire, Mainoo na nani mwingine? Kuna mtu mwingine hapo hivi. Kafunga bao tatu maze. In few minutes kwa tumeenda extra. Dakika 120 ilifunga bao mbili. Maguire alifunga bao ya mwisho. Ikamuuma sana Chaki. Unaona? So sasa siku Man City kwa nanunua Chaki, Chaki akasemaje? "I can't wait to play against Manchester United."
Na wapige tena.
Tupige. Sasa tupige tena, atupige. Lakini sasa tumepata na Man City,
Ikakuwa disappointing.
Alifanyiwa mambo hata yeye pia.
Three ilienda 3-0, I think so.
Ah, acha sio hata kulose. Kuna sambusa alichezewa pale vile, bro. Ujione sambusa? Aligongea, alikuwa katikati ta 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 ta.
Sijaiangalia kabisa.
Alifanya mambo. Unaona? So kwanza yote time aliongea hiyo maneno, nilikuwa nimemwekea chuki mbaya sana. Na sioni kama anaweza kuja penda yule jamaa tena.
Ah, yes.
Unaona? Yeah, he's a great great talent. But mi sioni kama ni jamaa, anyway, ni sawa tu. Lakini sioni kama jamaa atakuja kuchezea kama Manchester United, sidhani.
Haezi, haezi.
Hawezi. Nacheki. Unaona kama nani, tukicheza game ya Chelsea, ile kawaida player kama toka klabu yenu nini na nini, mkienda kucheza nao mkipatana salamu nini na nini, kuonyeshana passion. Unaona hiyo design? Watu walipatana nani na Garnacho. Garnacho before toke United, kuna maneno aliongea ambayo hiyo maneno yalikuwa na kera, unaona? So kama player pia umekia beef. So kwa hiyo game ya juzi kucheza na Chelsea, hakuna mtu hata alikuwa anamrecognize. So kuna mchezea rafu mbaya sana. Kiatu nini kumwangusha. Unaona? After game hata walikuwa wanampita tu, hata hawezi kumsalimia. Unacheki? So kuna beef.
Kuna beef kabisa.
Kuna beef kati ya huyu jamaa na club. Ndio maana unaambiwanga don't burn bridges.
Kesho itakusaidia.
Na usitukane mamba kama mtu huja uvuka. Nacheki sasa. Tumetoka kwa nini kwa kina Omanyala, bro, tumeenda mpaka kwa Futa tena.
Kwa futa.
Sasa unacheki? Huyo jamaa anasema anaweza challenge huyo jamaa Omanyala na akishindwa na Omanyala anajitolea kufanya kazi kwa nini kwa Omanyala kama shamba boy for a period of one year. Swali ni Omanyala atakubali hii nini hii challenge?
Challenge si rahisi. Unajua Omanyala sasa yako in another level. So ni yeye anaweza decide ama si decide. Na huwezi mforce hata ufanye nini.
Lakini ukiangalia anaweza kubali.
Obviously ni ngumu.
Kwa nini?
Ni ngumu sana. Unajua mse kama unakumbuka ile time IShowSpeed akikuja Kenya, alikuwa amemwambia IShowSpeed alikuwa amesema
Sasa si IShowSpeed alisema.
IShowSpeed alisema si ni Omanyala mwenyewe alisema ukikuja Kenya mi siwezi kimbia na wewe kama hujatoa do.
Sikia sasa, acha nikwambie. Kuna jamaa anajiita Vindee. Vindee, unamjua Vindee?
Eh, Vindee.
Huyu anavanga koti na watu koti yake kiatu.
Hapo anaruka nitakushanda.
Ati nitakushanda huyo jamaa. Yeye aliprank wase. But hata jamaa akitoa hiyo story ya kuprank watu, mimi nilikuwa nishajua hiyo haikai real. Ati IShowSpeed, ati team IShowSpeed imeselect Vindee kuenda around kuangalia places zenye jamaa akifika atapelekwa, unaona? So akachukua jukumu, akajitwika hilo jukumu na pia ya kutafuta wale wasee watakuwa fanya hizo ma challenges nani na nini na yeye, unacheki. So kwamba South Africa venye alienda kule alifanya, kuna msee fulani South Africa anafanyanga drifting na gari fulani hivi ya kitambo, itwaje hiyo gari? Nimesahau, sikumbuki jina. Unaona? So akataka kitu kama hiyo aje afanye Kenya. Vindee sasa, unaona? Lakini kwa nikiangalia hii story Vindee anapiga na kajaba. So sikuwa naichukulia serious, unaona? So yeye ndo akasema ati anataka IShowSpeed akija apate na Khaligraph Jones. So kwa hiyo ashinde Khaligraph Jones kupatana na huyu jamaa inasaidia nini? Unaona? Haya, apatane sijui na kina nani. Halafu ndo akataja nani, Omanyala, so washindane. Kwa sababu unajua yule anapenda sana kukimbia. So Omanyala aka reach out kwa nani online akasemaje, mimi siwezi kimbia na huyu jamaa kama pesa haiwekwi kwa meza.
For free. Haija
Unaona? Na alisema pesa ngapi? Is it 6 million?
Mita kadhaa sikumbuki, lakini ilikuwa mita kadhaa.
Unaona? Hivyo ndo alisema sasa. Na hii ilikuwa ni story ya nani? Ilikuwa ni story ya Vindee, enda kama kuna hiyo story.
Ya Vindee.
Seti nani IShowSpeed ndo alisema hiyo story, hapana.
IShowSpeed,
IShowSpeed alikuwa na watu wake ambao walikuwa wanafanya hizo story ya kuangalia place wanaenda na nini. Alikuwa na timu yake. Lakini sio enda kureach out kwa Vindee hata afanye organize na nini, hakuwa na hiyo story. Unacheki? Sasa ndo Omanyala akasema hiyo story ya hadai. Ndio sasa IShowSpeed alipokuja Kenya, mi personally nikasema IShowSpeed amefika Kenya, but mbona sioni Vindee pale vile?
Wakiwa pamoja
Kwa hiyo nini yote ndio na Vindee kwa ni moja peke yake.
kwa vida moja.
Na ni IShowSpeed alikuwa kwa gari yake kwa barabara akienda, Vindee alikuwa kwa gari nyingine hapa hivi. Ametoa kichwa kwa dirisha. Ama ni kwa nini? Ni kwa hiyo nini ya roof. Akipiga kelele. But ukiangalia si yote kama wamekuwa communicate.
Wa communicate juu obvious angemuita.
Then hapo nikasema, ah, hapa I was right. Hawa jamaa hawajuani. Then after hiyo story yote kutokea, ndio Vindee asema ati I pranked the whole country, unacheki. But me personally nilikuwa nishajua hapa kuna kitu. Hii story za ajabu. Unaona? Ah, so ndo nakuuliza, huyu jamaa amesema amepeana hii challenge kwa Omanyala. Omanyala atachukua hiyo challenge, na kama hatachukua kwa nini? Reason yako ni gani? Ama unafikiria kwa nini hatachukua?
Reason unaona, mi kitu yenye naweza sema, unajua Wanyama, si mi kitu yenye nimekuambia ni moja, ni kwamba Wanyama sahii penye yako ako in another level. So huwezi kumconvince venye unafikiria, labda yeye akuwe na jukumu ya kusema wacha nifanye nikimbie na huyu msee nione kama anaweza, lakini naona tu ni ngumu sana unless labda kitu ingine itokee, lakini ni ngumu sana.
Sasa sikia, unacheki? Nani alikuwa kwa podcast fulani, sijui ya Mwakideu ama ni ya nani?
Nani huyo?
Huo Omanyala. Akaulizwa kwa nini alikataa kukimbia, akasemaje? Position yako sahihi, yeye ni mtu international, unacheki?
Exactly.
Miguu yake ni ofisi yake. That's the place anatengenezea pesa. Hawezi kuwa anaenda huko nje kukimbia just for free to make people fun, to have fun and go gain followers, unacheki? Yeye kama ni kitu kufanya, kumbuka jamaa ako na nini, na sponsorship. Watu wanamsponsor, unaona? So itakuwaje ameenda kimbia for free huko, sponsor zake wakiona akifanya kitu kama hiyo anachukulia aje? Unaona?
Anaona huyu msee amekeuka.
Unaona? Alafu pia kitu kingine, akienda kimbia afu apate injury.
Na huyu msee hakuna kitu anampei.
Unaona sasa? Na apate injury. Kwa ile miguu ni ofisi yake.
Hata mimi nimesema
So kama ni kitu ambayo anatufaa kutumia ofisi yake, Lazima ikuwe inamuingizia pesa.
Kitu yenye iko rahisi tu, boys kama ana reason, pia kama ni msee mwenye ana reason, si kuna kuwaga na machallenge nini za zenye zinakuwaga Kenya? Si hata Wanyama sengine anakimbia hizo machallenge, wakutane huko.
Wanyama?
Ati Wanyama nani, anaitwa nani?
Omanyala.
Omanyala. Si wakutane huko.
Huko. Huyo jamaa register ingie tu kama mkimbiaji.
Akimbie kama mkimbiaji, ache story mingi.
Hiyo ni it's an idea tu, unaona.
Ache mambo mengi.
Kulingana kuliko kuambia mtu sijui kutoka kwenda kwa nini.
Ni kitu tu rahisi tu, mnakutana hapo hivyo training. Mnakutana ile siku kuna hiyo manini za kushindana, mwenye anachukulia aende majuu. Ukiproceed ni poa.
Iko fiti. Okay, saa tukitoka hiyo story ya Omanyala, mi naweza sema Omanyala, mi niko sure Omanyala kama ata respond kwa hiyo challenge udogo amesema, niko sure ata decline. Hawezi kubali. Ila niko sure. So tuingie kwa story nyingine hapo. Jana, ni jana ama ni leo? Jana usiku actually. Online nilipata post ikisema Khaligraph Jones ana regret kwa nini alikuwa kwa ile ngoma ya finale ya Bien akiwa amevaa jezi ya Arsenal.
Oh, it's so painful maana kwa sababu timu yake imepigwa.
Imepigwa.
Na ngoma sasa ndio ina trend zaidi.
Ina trend, unaona? So yeye aliambiaje Bien, mazee hiyo ngoma ipull down.
Sasa atapull aje down?
Unaona sasa. Yeah, so mimi kitu hiyo ndio nilikuwa najiuliza. Is it possible Bien pull down sababu ya nini?
Arsenal.
Sababu ya Arsenal.
Ama juu hata licha ya Arsenal, juu ya Khaligraph Jones juu amesema haiwezi. Juu huyu msee anatengeneza, anafanya business. Si eti kuna kitu kingine. Huwezi niambia ati ni pull down hiyo song na yenyewe ndio inanipatia dau. No need. Hiyo timu si yangu. Obvious hiyo timu tunasherehekea timu yenye iko nje.
Lakini najua watu pia wanafaa wa learn how to control their emotions.
The emotions.
Unaona? Seti sababu timu imelose. Ni kwani timu ngapi zimepigwa hapa nje?
Ni mingi, watu wananyamazia. Unajua sasa Arsenal nakwambia shida ya Arsenal ni kiburi mingi.
Umetulia. Waje mafans wao wanakuwa so delusional mbaya sana. Unaona? Sasa kama sasa hivi anataka, but I don't think kama ni kitu alikuwa ile serious. Inaweza kuwa alisema ile kimitani, lakini moyoni inamuuma venye sana imeweza kupoteza hizo chances because they were very 100% sure hii season ni yao. Nacheki, walikuwa sure hii season ni yao, hakuna kitu ingine. Lakini venye ina turn around pole pole. Hata jamaa nilikuwa nakwambia alikuwa robbed last week, Mwafrika, is an Arsenal fan. But kuna video nilicheki jana asubuhi, alisema ako 100% sure Arsenal is going to lose that match against Man City. And yeah, that's what happened. Alikuwa 100% sure. Unaona? So, Jones amesema ana regret kutokea kwa hiyo ngoma amevaa jezi ya Arsenal. Maybe angekuwa hajavaa jezi, angesema kitu kama hiyo. But kusema kwambia Bien pull down the song, na feel hakuwa anaisema out of ile kuwa serious, labda alikuwa anasema tu ile ku have fun, unaona? Tukiwa hapo bado kwa Khaligraph Jones, kuna video online, amepost online, nimeona asubuhi, on the day we are recording, anasemaje? Kuna mafans wengi wanamDM wakisemaje, ati yo Jones ni aje, nimekuwa fan wako for long, nimekusupport for kuanzia kitambo, so nataka at least unisaidie, nimelala njaa, sijui nini na nini na nini, unaona? So anataka huyu jamaa amuokolee, unaona? So yeye alikuwa na react kwa hiyo nini, hiyo hawa wasee ambao kuna hiyo tendency ya kumDM wakitaka ku nini, kusaidiwa na Jones. Unaonaje hiyo? Is it ni kuwa kuna the word I'm supposed to use? Okay, unaonaje hiyo nini, hiyo fan kwenda kwa nini, kwa msanii, kwa DM msanii,
Kwa DM msee, alafu namwambia eti akusaidie. Unaona sasa shida ni
Yeah, yes, ni kama kuwa entitled ama entitlement.
Shida ni kwamba ni si poa kufuata mtu kwa DM yake unaweza kumwambia tena nataka dau. Wewe msee usione eti msee ana fight kwa music ukadhani pia ako fiti. Pia yako na shida zake.
Lakini si sote tunajua jamaa ame make it in life.
Unaona kitu moja Sikatai, unajua kila mtu Si eti mtu ukiona amejenga kitu eti ako na pesa mara hiyo.
Acheki ile mall alijenga.
Unaweza kuta saa hiyo hana pesa tena. So mtu aache kujudge mtu juu ya kitu kidogo, unasema eti msee nilimsaidia mahali fulani, hata si kama si wewe, kama si wewe ama nani. Na wasee wengi wamemsaidia Khaligraph kusubscribe, kufanya nini, kupush mangoma nini nini. Na kuna msee mwenye, yaani wachache wenye wanakuja kusema eti nisaidie. Sasa no need nikusaidie. Kama umenisaidia, umejitolea kunisaidia, wewe nisaidie, na ikifika wakati nitakusaidia, nitakusaidia.
So alisema whenever he gets such DMs, huwa anaclick kwa profile ya huyo msee. Since amesema msee anamsupport, amekuwa akimsupport kwanza kitambo. Lakini surprisingly akiclick kwa profile ya huyo jamaa anapata huyo jamaa amekuwa akipost ngoma za kina Diamond, kina Fally Ipupa.
Oh. Hajaweka Khaligraph hata moja.
Hakuna Jones hata moja.
So ni msee.
Sasa anasema huyu jamaa anamsupport aje kama kupost hata ngoma yangu hata moja hajai post. Unacheki?
Ni sawa juu sasa lakini hata pia Khaligraph hafanyi fiti.
Yeah.
Juu no need kwenda kuangalia profile ya mtu. Uangalie ni ngoma gani anasikiza. Unaweza kuta msee yako nazo kwa simu lakini hawezi sikiza mahali pengine.
Sasa ukiwa kwa simu hiyo simu yako wewe mwenyewe.
Sasa hivyo sasa ndo nasema.
Like, unaona sasa hiyo ya Diamond kina Fally Ipupa, si amepost. Wale mafollowers wake so wata watch, wata have kuwatch hiyo nini, hiyo post ya jamaa.
Oh, yeah.
This kama ni kupromote ngoma zao pengine, lakini hajapromote ya Jones.
Za wase, Khaligraph Jones.
Yeye anakuja kwake na kisema ati amekuwa akimsupport. Unaona? Mimi naona huyu jamaa ako right.
Yeah, ako sawa juu sasa.
Unaona, mimi naona ako right kunini. Kama angepata huyu jamaa amepost ngoma ya Jones, pengine angemsupport, but hujakuwa ukinini, hujapost anything. Unajua kuna tofauti ile ya kupost na kulisten. Unaona? Ndio kulisten unapata views. Lakini ile ya kupost unaispread ni kama umeshare kwa watu wengine pia wata have kuview, unacheki.
Watu wengine.
Lakini naona pia hiyo ni story ya kuwa entitled to kwa mtu. Kama unakumbuka ile time ya maandamano, time Gen Z, ule Gen Z Goliath alitokezea. Sio ndio time hiyo ilikuwa 2024, ah sorry, 2024 time ya maandamano ilianza.
Ate,
Sio hiyo ndio time jamaa aliibuka. After that jamaa hakuwa viral, akaenda viral nini na nini na nini, maisha yake yakaanza kufunguka, akapata jamaa akaanza kumsaidia nini na nini, vitu kama hizo. Then from nowhere Gen Z wa Goliath ni Gen Z Goliath wa Bungoma akatokea.
Akatokea tena.
Kaenda pale kwa Obinna. That interview was so funny. Na pale kwa Obinna anamwambiaje? Ati anataka pia asaidiwe.
Asaidiwe.
Anambia sasa unataka usaidiwe vipi? Unajua hiyo time huyu jamaa, I think huyu Gen Z wa kwanza,
Ujenzi.
huyu Goliath wa kwanza, sio amepata chance ya kuadvertise magari ama ni nini? Unaona?
Mama mattress ama ilikuwa ni kitu gani?
Okay, sikumbuki poa. Yesu jamaa anakwambia kwa Obinna, yeye pia anaza advertise magari. Lakini sasa venye alikuwa ana hizo terms anazitamka mzee, it was so hilarious, mazee, hadi ilikuwa naisha. Unaona, yani alikuwa entitled just because he's a tall guy. Hata Obinna alimwambia, so because unaona wewe ni mtu mrefu, unaona unaza nini, unaza fanya kitu fulani. Hadi akamuuliza, huku nyumbani unafanyanga nini? Mimi ni msee wa boda boda. Unaona? Yeye msee ako na nduthi. Ehe, what else can you do apart from that? Hakuna kitu kingine. Unaona? So anataka kusaidiwa based on his height. Unaona? Because unaona mwenzake mrefu amefungiwa na maisha, anataka atumie pia huyo urefu wake akuwe kama ule msee mwingine.
Akuwe kama huyo same. Haiwezi. Kila mtu na fungu lake.
Ah, so tukusaidie aje? Naweza fanya sasa ni advancement, advertisement, advancement.
Si ni vile nimesema tu, nilikuwa nimeomba tu kama kazi itapatikana.
Kazi gani?
Sasa unajua kazi hawezi jakuwa. Kazi ikiwa but hata ikiwa kazi kama ya kufanya advertisement, promoting, advertisement.
No, lazima ukuwa umejua pia ile yenye unaweza fanya. Ya kufanya advisement.
Yes.
Hiyo ni gani hiyo?
Ni kama show iko mahali unaweza kualika waseme waenda hapo
Oh,
ama kama kuna magari iko mahali wanakuita kwenda kufanya advertising, ama Safaricom ama manguo ama simu, yani whatever, vitu kama hizo.
oh, advertisement.
Yes.
So mwenzako umeona ako kwa showroom, pia unataka kuingia kwa showroom.
Bas.
Hujasikia kitu wakisema bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi?
Ya magari, vitu kama hizo, unacheki.
Alijaribu.
Sasa Obinna akamwambiaje, fanya hivi, rudi home, ende ushike nduthi yako, endelea kufanya nduthi ukifikiria vile mambo yataenda, unaona? Hiyo video ilipenda online, Oga Obinna alipigwa vita, watu wakisema huyu jamaa anademoralize huyu jamaa, anajaribu kumwangusha nini na nini, unaona? Na kuanzia hapo huyu jamaa ndo akatoka sasa, akaamua sio kama amua arudi home ni aje, but akaonekana mtaani, barabara fulani huko Nairobi akitembea, akitembea mguu, yani maisha kwa anampeleka mbaya, unaona? So mtu alimuona, I guess ni huyu jamaa mwenye anafanya naye kwa kasoko, nimesahau jina yake, unaona? Ndo akamchukua akampeleka kwa mdosi wake sasa.